Na upigwe viboko mingi zaidi sana. Uwezi tuambia ati saa hii mnajua kusaidia mtu kama amekufa. Hapana. Hapana. Saidia mtu kama bado wako anateseka. Why kusema umetoa sanduku, umefanya hii? Na wakati alikuwa anateseka hapa duniani, hakuwa anamsaidia. Hii inafaa tuangalie sana watu tuko chini. Angalia mwanasiasa sana. Wakati umekufa atasema umetoa vitu mingi sana kwa matanga yako. Lakini haukuwa na kazi. Ulikuwa kwa bahati mbaya ulikufa kwa maandamano. Ulikuwa unaandamana juu ya haki yako. Anasema oh, ametoa kwa matanga yako amesimamia kila kitu. Lakini kazi alikuwa amekunyima. Hapana. Mimi nimeandikwa. Nafanya kazi niandika monthly. Lakini pesa yako iko chini. Hiyo mwindi. Si support mimi. Hapana.
Haikusaidii.
Na support aje na nimeandikwa? Wanatunyanyasa.
Kweli.
Kweli.
Hatuoni.
Ako wapi?
Tumu nimeweka tu. Ati ni yeye, ati sasa akili Atwoli ndio kuna akili kushinda Waluhya wote.
Wapi?
Namjua,
Na Natembeya yako mbele.
Na ni ukweli tu. Alianza kufanya hiyo kazi kama mimi sijazaliwa. Mpaka saa hii nazeeka.
Natembeya yako bado ni yeye.
Atwoli ndio ako hapo.
Hakuna.
namjua,
Na nazaa kila siku. Hatuoni. Wafanyikazi wanaumia.
namjua pia.
Haoni.
Tunaumia. Watu wametoka Burundi wameingia Kenya wengi. Kazi inafaa mfanye kazi na afanye na 1000. Mtu ametoka nje anafanya na 3000. Mkamba anafanya na 1500.
Na Burundi anafanya na 7,000.
So hatuoni, hatuoni, hatuoni. Na tumbo kubwa, hatuoni. Wafanyikazi wanaumia.
Na ameweka tumbo mbele.
Wewe unazaa. Tunaumia.
Kazi yake ni
Bibi yako yuko na mimba. Tunaumia. Umeoa. Wakenya na wafanyikazi wanaumia. Hapana. Ruto, fukuza huyo mtu wa tumbo kubwa. Hakuna kazi anafanya ka.
Anasema yeye ni kijana.
Mimi nimezaliwa nimeona Atwoli ndiye yako hapo. Na nazaa kila wiki Atwoli amezaa. Bibi kila wiki bibi yake kuna mimba. Hapana. Tunanyanyaswa.
Kweli style.
Tumeandikwa tunanyanyaswa. Wacha sasa tutoe media kando. Tuongee kama wafanyikazi. Hapana. Wahindi tutapiga mapua ya mtu. Hapana. Hatuli tunanyanyaswa. William Samoei Ruto tunanyanyaswa. Ukifanya kitu kidogo pesa yake imekatwa. Tukadanganywa hapa. Baba William Samoei Ruto, ulitupea kazi vizuri, hii kazi ya kazi mtaani ni mzuri sawa, hatujakataa. Lakini fuliza nini
kuuliza tu.
hii kitu inaitwa aje? Nyota. Saa ni 3500 mwenye analipa pesa ya chini kabisa. Unabaki na 1500. Unabaki na 150, pesa imeisha. Tunafanyia nini? William Samoei Ruto, ongeza pesa ya kazi mtaani. 500 sio pesa kwa kila siku saa hii.
Hiyo ni ukweli. Ni kidogo tu.
Hiyo pesa yako monthly unalipa saa 150. Unabaki na nini? So William Samoei Ruto, angalia wafanyikazi wanaumia. Hata mimi leo nitagoma.
Ha?
Nitagoma.
Kwa
Tutagoma.
Nitagoma.
Ni ukweli.
Almost goma.
Hapana, kwanza juzi pesa yangu ilikatwa mingi.
Goma, we goma.
Wanakula ng'ang'a.
Nimekasirika.
Kasirika kabisa.
Hapana, pesa yangu ilikatwa. Na sio jokes, ni ukweli. Nikiongea nawekwa sasa. Hatuoni. Waje kucheza na pesa yangu wewe. Hapana. Ati wewe unaitwa usiku. Unachukua hongo usiku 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 usiku.
Usiku wa manane.
Sisi tunakatwa tu, unauongei. Ule mtu unaangalia Wahindi. Sasa hivi kwanza hawa wenye wanauza kahawa hata hawa.
Utarudi huko kwenyu kila mtu.
Kila mtu kwao.
Kwanza kunywa chai bure.
Sasa tunachukua sheria
Hapana.
Kahawa bure.
mkononi.
Warudi kwao wa Burundi hao.
Ati umeandikwa lakini monthly uko na deni. Inafika pesa nayo ulipi tarehe 1, tarehe 15. Inapata kama uko deni nyingine, deni after deni after deni, umalizi deni. Hatuna nakula pesa yote. Hatuna wafanyikazi wanaumia. Hatuli.
Papa.
Ati kwa nini kazi wewe ndio ulitengeneza kitu peke yako?
Kazi ni kucheza rumba.
Hakuna mtu mwingine, ni wewe tu. William Samoei Ruto hapana. Toa huyu jamaa.
Toke.
Hata si pesa yetu iende juu kidogo.
Hiyo ndio roho ya Ruto.
Kweli kabisa.
After hapo pia niko tutam.
Ah?
Ah,
After hapo pia niko tutam.
ah, umoja.
Narudia kama kawa. Na nachapa kazi.
Gani?
Na huyu ni Yesu Kristo mwenye walipanga line wakamvutia Raila Amolo Odinga baba. Umeona tu. Wewe umeona na macho yako. Ulijifanya tu wewe ni mgonjwa. Ukaona vitu zote imeandika kwako. Na wewe Jaluo yote mwenye nisikia Jaluo. Huyu Raila Amolo Odinga ametusikia mahali pakubwa mbaya sana. Bwana Saidi sema Raila kama yuko, sisi Wajaluo. Nyinyi mnapiga mdomo hapa Chefarida. Mnaweza nao na moto nyinyi.
Hiyo inafanyika.
Mahali penye Raila Odinga ametusikia. Ona tu amekuwa amejifanya tu yeye ni mgonjwa. Wakamweka bako kwa sanduku. Ona kamwandikia rest in peace. Nako anafanya mazoezi.
Amefufuka. Anaua mtu akiwa uhai. Amefufuka.
So Wajaluo zetu tuone mbele na tusidanganywe.
Mimi nilishaona.
Hapana. Utoe Ruto uweke nani?
Natembea.
Natembeya ni mkora zo number 1.
Mind your language.
Hawezi toa William Samoei Ruto. Hakuna mwenye anatoa Ruto. Na hata sisi tuko na Gen Z. Na anafanya mazoezi kila siku. Na kuna experience. Kama ni Gen Z wa Nairobi, Gen Z ni Nairobi peke yake. Hakuna Gen Z place nyingine. Gen Z wa Nairobi peke yake. Kama ni Gen Z, Gen Z inatembea kila mahali ni ma-Gen Z. Mwezi tupima hapa. Ati ni wewe wewe tu. Kama sio wewe hakuna mtu mwingine, ni wewe. Kama ni mtu mwingine hiyo kitu ni mbaya. Huyo mtu atolewe hapo. Why?
Z.
Kwa nini? Kwa nini? Ruto aliamuka asubuhi akampigia kura. Tukasema Raila ni mzuri, akasema hapana hapana. Ni satani. Achukuliwe apelekwe Bondo. Tukachukua mtoto wetu. Tukambeba tu mgongo mgongo tap tap tap. Pako poda kwake. Tukamwacha huko. Sahi. Sahi. Raila ni mbaya. Hapana. Gachagua opposition sio haikuwa Raila peke yake, hapana. Hata yeye chukua.
Avume nayo.
Chukua. Opposition sio haikuwa ya Raila. Kwani Raila amepewa stima. Inawaka. Raila akapewa pesa. Mali yako nayo. Kwani wewe unataka Raila aende? Utampea Mungu. Kwendeni huko. Tuko serikali ya Totam. Na tutoki hapo. So tuko hapo na tutoki. Hatutoki hapo. Hatukumpigia kura. Na kama ni Jaluo wanasemaga hatupigagi kura mahali penye huko. Kata ili hapo. Na chukua kura hapo. Kata kura mahali huko. Wasiseme oh, hatupigagi kura, hapana. Raundi mahali huko. Usiende nyumbani. Hapana.
Komera komera.
Chukua kura mahali huko. Na kama unajua utakosa fare, change kura yako. Piga mahali unaishi. Zile kura yetu zote kwa kapu ya William Samoei Ruto.
Sakaja.
Sakaja nyumbani.
Babu Owino.
Asante sana.